Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Toka 2018. Ila niliwahi kutumia dawa.
Kwenye maisha yako uliwahi kupanga ukipona unafanya nini?
Kwanza kujilinda.
Kujilinda. Haya mzee, tunajilindaje?
Kujilinda huku duniani. Mungu tu mwenyewe hata hivyo ndo anatulinda, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema unajilinda lakini mwenzio.
Mzee sio.
Cha pili, kama kuna mtu nakutana naye mwenye changamoto namleta naye apone. Akiwa hana hela inabidi nimsaidie kama nitakuwa naye. Kuna mmoja nilisikia alikuwa na hiyo changamoto, ila sikumuona, yaani sijamuona muda mrefu na hata sijui anakaa wapi, ila ikitokea ndo nimepona itabidi nimtafute na yeye nimlete. Ni mdada, ana watoto wake wawili, alafu watoto bado wadogo. Mkubwa yupo darasa la tano nahisi, la tano au la sita. Alafu maisha yake yani ya kuungaunga yale. Kwa hiyo inawezekana hata chakula pia anavyopata anapata kwa shida, kwa sababu yaani nasikiaga tu story watu wanazungumza, japokuwa mimi sijawahi kuzungumza naye. Ila maisha yake hayako vizuri na anaumwa mara kwa mara. Kwa hiyo inawezekana dawa anakunywa, lakini labda chakula au labda na mazingira yake.
Mazingira ya maisha yanakuwa kidogo shida. Haya, Msigwa anapewa nini sasa? Msigwa anapewa nini?
Yeah. Kumwombea heri, Mungu ampe uzima, hiko ndo kikubwa. Mungu ampe uzima wa miaka mingi zaidi, kama Dr. Koya alivyoishi muda mrefu akawasaidia watoto wengi. Mengine yanafuata.
Mtazamo wake.
Kila mtu na mtazamo wake.
Mwingine anaweza kukwambia nitakununulia gari, lakini mimi uwezo huo wa kununua gari sina. Mwingine atakwambia nitakufanyia kitu kikubwa, lakini mimi uwezo huo sina. Kwa hiyo cha kwanza dua zangu mbele za Mungu. Alafu kingine Mungu atakachonibariki basi.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikakuahidi kitu ambacho sitaweza kutimiza. Labda wewe unatarajia nini?
Mimi nafanya kwa niaba ya Mungu. Tunajua ukimsaidia mtu
Mm.
alafu ukatarajia malipo kutoka kwake, anaweza asikulipe vile unavyotarajia,
Mm. Mm.
alafu ukaumia zaidi kwa sababu ulitarajia kitu fulani hukukipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikimsaidia mtu namsaidia kwa nafsi safi kabisa, kwa sababu wewe leo umekaa na ugonjwa miaka mingi, takriban miaka 5, si ndio?
Mm.
Na huenda katika kuhangaika hangaika kwako kuna changamoto nyingi umekutana nazo, sawa, lakini bado hujakata tamaa, ukasema ngoja nimfuate Msigwa naye nikajaribu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimekutibu kwa muda wa wiki moja, kipimo cha kwanza kinasema negative.
Mm.
Kwa hiyo nitakupa tena wiki nyingine,
Mm.
ikisema negative basi nakushifti kwenye kusafisha mafuta kwa mwezi mmoja, kama uwezo utakuwa nao, biashara itakuwa imeisha. Mimi nawe tena
Inakuwa shilingi ngapi hapo kwenye kusafisha?
ngoja tusubiri dakika 5, dakika hizi. Mimi najaribu kumuelimisha mtu kwa vitendo.
Mm.
Si hata kama leo kuna mtu nimempima hii kuacha kabla tujamaliza ile period.
Mm.
Leo tumeona vipimo vyote vimesema positive.
Aliacha dawa.
Alitumia 45 akawa negative. Nikamwambia usiache kwa kipindi, kwa sababu virus ni copy ambayo inazaana kwa wingi sana.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa hapo hata moja imejificha, inaweza ikaleta mapinduzi makubwa kuliko jinsi unavyofikiria.
Mm. Na matibabu yake yanakuwa makubwa zaidi.
Na maisha yenyewe sasa hivi kidogo hali sio rafiki, kila Mtanzania analia.
Mm.
Kwa hiyo kama utazingatia, kwa mfano sasa hivi tumechukua wiki moja, kipimo kinasema negative, ukaheshimu matumizi yale yale ya dawa na ukawa unajibidisha kunywa maji mengi
Mm. Mm. Mm.
kwa kipindi kile ambacho nimekupangia, mimi na hakika ukimaliza kipindi hicho unaweza ukakaa mwaka mzima kila ukipimo ni negative.
Mm. Mm.
Lakini ukijichanganya, sio unavaa condom, sio naacha dawa, kwa sababu kawaida wenyewe sayansi yao inasema kila siku wanaweza wakazalika virusi 1000.
Mm.
Wengine wanaenda mbele wengi zaidi. Lakini kwa maisha yetu sisi ya Watanzania, mara unakula mihogo, mara sio unakula wali, mara unakula hivi, ina maana mashambulizi yakija kwako yanakuja kwa kasi, kwa sababu mwili hauna kinga za kutosha kuzuia kutokana na mlo wetu ambao sio rafiki.
Mm. Mm.
Sasa wewe kwa mfano hii wiki moja umekuwa negative hii ambayo ni nzuri.
Mm.
Ushauri wangu wa kwanza kwako, inabidi ufunge ndoa na maji.
Mm.
Yaani wewe unakunywa maji ya kutosha.
Kwa wingi. Mm.
Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, usidharau kutumia dawa.
Mm.
Yaani ule upuzi wewe unamisi dawa, au nitakunywa saa fulani. Yaani kwa mfano tuna hilo pochi lako hilo, unaweka chupa yako ya dawa, unatembea, fika sehemu unaweza ukajibanza sehemu ambayo unaona kwako ni rafiki, unakunywa dawa.
Mm.
Alafu unaendelea na shughuli zako.
Mm.
Yaani usiruke zile yale masaa ya dawa.
Yale masaa. Mm.
Kwa unaifanya damu inaendelea kujiosha, hata kama kuna virus ilijificha inaendelea kupotea.
Mm.
Sasa unapokunywa maji mengi unapoenda haja ndogo, maanake unapunguza ule uchafu na sumtaka zile, unaacha damu bado pure nzuri zaidi. Unaona?
Mm.
Sasa ukijichanganya mara si unakutana si na nini, ikirudi tena kuiondoa kwake jasho litatutoka.
Inakuwa changamoto.
Changamoto.
Mm.
Na dawa ni gharama, dawa ni gharama. Naona leo hata kwenye gazeti nimeona matibabu ya paa, matibabu ya moyo, si nini nini ya paa juu.
Mm.
Kwa hiyo sasa kitu cha msingi, ushauri wangu mimi, uzingatie huo, yani uzingatie maji.
Kila kitu kinapanda. Mm.
Maji yapo mengi, hata ukichemsha nyumbani chupa lako ukaiweka vizuri kwenye chupa lako, kwenye mizunguko yako, na siku hizi vyoo vya kulipia vipo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana hauna sababu ya kutokunywa maji kwa sababu ya choo, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu hata kwa jirani ukajistiriwa ukaendelea na shughuli zako, ili kuepuka haya mambo ya kuwa leo uko kwa Msigwa, leo uko huku, leo huku, hata akili yenyewe inakuwa disturbance.
Ukastiriwa. Eh. Mm.
So, kwa hiyo
Nimekuelewa. Kwa hiyo ukizingatia ishu inaisha kabisa.
yani forever, yani 100% niko tayari kulijibu hilo.
Mm.
Kama unakunywa maji
Unakuwa makini na kufuatilia dawa na masharti.
na kile kipindi ambacho na masharti yenyewe sio makubwa tu, hata kama kweli mtu anakupenda ukimwambia bwana nivumilie, nina mambo yangu kwa muda wa miezi miwili mitatu, basi atakuwa hana mapenzi na wewe.
Mm.
Miezi mitatu sio mingi sana ya kushindwa mtu kujiziwia ili kuweka afya yako katika mazingira mazuri.
Mm.